Wewe unaitwa nani na ulitoka wapi na nini kilitokea kwenye maisha yako? Hicho kitawajenga wengine na kuwainua wengine. Wengine walichelewa hapa, wamekuja saa hizi, lakini najua kuna sehemu Mungu amekutoa na Mungu amekufikisha. Na kwa hatua hii nataka mtukuze Mungu na neno la ushuhuda tena. Karibu sana mama yangu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kweli Mungu ametoa mbali. Mimi nilikuwa nahisi kwamba ni sukari ndio maana sioni. Nimekuwa na hospitali nyingi wananiambia macho yako hayafai dawa, macho yako hayafai miwani. Kule Ijumaa tunafanyia operation. Hawai asubuhi mapema. Nisimama kwenye foleni, nikifuata foleni, nikifikia wale daktari, mbona macho yako meupe? Mbona hayana tatizo? Wewe nani alikwambia kwamba uje hapa? Muda wewe mwenyewe usiniambia nije hapa. Sasa tena unaniambia kwamba macho ni mazuri. Nikasema mimi naweza kuambia macho mabaya, naweza kuambia mazuri. Rudi nyumbani mkae miezi 3. Narudi nyumbani. Sasa nikaamua kwamba mimi niende Morogoro nikapumzike. Nimekuja hapa kabla ya tarehe 15 kama hivi mwezi wa 11, mwezi wa 9 nimefika hapa. Kwa kweli nimekaa, mchungaji akawa ameitwa, ameambiwa kwamba ni mgonjwa. Nimeletwa, nimeshikwa mkono, kama katika mkono, siwezi kuona, siwezi kutembea. Basi nilipofika hapa nikaanza mazoezi, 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 nashikwa, nashikwa, nikaanza, Mungu anasaidia. Basi mchungaji alipokuja aliomba kweli, aliomba, aliomba, nikafunguliwa, nikaona mbona hata shati iliyovaa najua na niona shati ni jeupe na maua maua pembeni, na natembea mwenyewe bila kushikwa.
Na sasa hivi shati hili unalitambua.
Nimemtukuza Mungu kwa hili jambo mno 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 mno. Kwa kweli nimeona siwezi kuondoka bila kumwaga mchungaji na washirika wajue ya kwamba Mungu anatenda na yupo, wasimame imara wakijua kwamba Mungu anaokoa. Mimi nilifikiri sukari, kumbe ni nini? Ni ugonjwa mwingine, sio sukari inayofanya namna hii. Ndio maana hata hospitali walikataa kusema hapana, rudi nyumbani. Mimi sio wa operation, mimi ni wa Mungu. Ukija kwa Mungu atakutendea kama wewe, kama mimi alivyonitendea. Naomba Mungu awasaidie, Mungu akusaidie mchungaji.
Amen. Yesu akubariki.
Sana sana.
Amen. Yesu akubariki sana.
Sasa naondoka nyumbani nikiwa natembea, nikiwa naona kilichovaa nakiona.
Amen. Amen. Amen.
Nilikuwa siwezi kuona wala kuona kilichovaa. Naona tu ni mtu mweusi kimwili tu, hakuna nilichokuwa nafahamu kwamba
Saizi unaona hivi.
naona kuna mikono mitano hivi.
Saizi unaona hivi.
Ya, kidole kimoja.
Eh? Eh. Hiki. Saizi unawaona hawa watu.
Sasa naona watu ambao hawaonekani, ni watu tu, yaani nimekaa tu kama vitu vitu tu, lakini sio watu. Leo naona ni watu wamejaa kanisani.
Amen.
Yesu ametenda.
Yesu ametenda kwako. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Kwa kuwa yeye ametenda. Nataka kubariki mwanangu, Mungu atatenda zaidi. Jehova nikubariki. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninambariki mwanao huyu Baba atokapo katikati ya madhabahu hii. Mungu amekuja ili kukushukuru na kukushuhudia ya kwamba umemtendea, e Bwana. Tazama atakapogeuka kutoka madhabahu hii, hata atakapoanza safari ya kuelekea nyumbani, Baba ukaimarishe ndani yake zaidi yale ambayo alikuwa anayaona yamesalia yasionekane tena kwenye maisha yake, kwa utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akawe ushuhuda kule anakoenda, akawe tangazo litakalotangaza Kristo ni Bwana, Kristo anaponya, Kristo anafungua. Baba, ukamwezeshe kuwa na maisha mema, ukampe kuwa Bwana na uwezo na nguvu wa kuzidi kutembea na kuimarika, kuona mbali zaidi, bali mpe maisha marefu, mpe amani, mpe Bwana, mpe Bwana, mpe Bwana, mpe Bwana, jaze neema, Roho Mtakatifu mjaze kuona zaidi, mjaze nguvu ndani ya mwili wake, mjaze neema ndani ya mwili wake, mjaze nguvu kwenye vifundo vyote vya miguu, mjaze nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeomba. Asante Yesu. Amen.